Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na Roja hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tumekutana naye kwenda kuzungumza yaliyo mengi kwenye swala zima la kimichezo. Bwana Mwamba, Roja, mambo yanakwenda bwana?
Naam. Naam, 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 ndio mzee baba. Mambo anaenda mzee baba.
Naona uko kimya sana bwana Roja.
Harakati ndugu yangu, mambo maisha, kupambana huku na kule, mambo yanabidi yaende.
Bwana Roja, tuambie bwana, mechi za kirafiki zinaendelea kuchezwa kwenye vilabu vyenu vya Simba na Yanga. Kwa maana ya watani zako Yanga nao wanacheza, lakini za ndani zinaeleza kwamba watani zako walipata sare, lakini matokeo yamefichwa, hajaweka hadharani. Lakini nyinyi mmecheza na Al Hilal, imeonekana kushinda 2-1.
Ndio.
Bwana, hii inamaanisha nini kuelekea kwenye mechi za kimataifa ambazo zitahitimisha kuingia makundi ama kubaki hapa hapa nyumbani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Simba na Yanga?
Kwanza tuna mashindano magumu na mashindano ambayo ni magumu zaidi. Klabu bingwa hakuna mtu ambaye asiyejua. Kwa lazima timu ionyeshe na ipambane, iwe na mechi tofauti kwa ajili ya kujiandaa. Unakutana na timu ambazo zenye uwezo, zenye quality, zenye ubora. Mimi nashukuru Mungu timu yangu jana imepambana, imepata goli 2-1. Lakini sio kama najivunia kushinda hiyo labda ni tayari, hakuna. Hivyo ni kipimo kuelekea kwenye mechi inayofuata tarehe 18. Kwa hiyo kwa mimi nasema ni benchi la ufundi na kocha wetu Matola, kwa mtazamo wao, kwa fikra zao, ni jambo zuri, jambo jema ili kutengeneza kikosi chetu kwa ajili ya kushindana katika msimu, kushindana katika mashindano ya kabingwa. Kabingwa ni mashindano magumu, hakuna mtu asifahamu. Ukiwa na timu ambayo haina season nzuri, haiko fit, haina mbinu, haina mikakati, haiko ubora, mimi naamini unaweza ukaishia katika hatua hii ya mzunguko. Lakini Simba kajipanga, ndio maana mpaka leo unaona uongozi inafanya mechi za kirafiki kujiweka fit kwa ajili ya game inayokuja next week. Kwa hiyo mimi ninafurahi na vile vile nafurahi, ni jambo zuri, season nzuri, season bora ili kuwatengeneza vijana wetu wao pamoja. Sababu Simba kaja kocha mpya ambaye lazima akae na wachezaji, awajue vizuri, aelewe tunaendaje, tutafanyaje ili mambo yaende kwenda mbele. Wenzetu Young Africans mechi yao na TRA wametoa sare. Na siwezi kuwabeza kama kutoa sare labda ni wabovu ama nini, hakuna. Sasa vijana wengi wamekuwa wamejipanga, wako vizuri. Kila game kila mtu akiingia uwanjani anakuwa iko very kwa kupambana. Kwa hiyo nataka tukuambie tu kwanza Yanga na Simba ni ongera yao, congratulations kwa ajili ya kufanya timu zao ziwe katika season nzuri kwa ajili ya majaribio.
Bwana Mohamed Bajaber amerejea ndani ya kikosi cha Simba. Hii inamaanisha nini bwana kuelekea kwenye mechi ya Nsingizini kule nchini Eswatini?
Kwanza kuongeza nguvu. Hakuna mtu ambaye asijue ubora wake. Na hakuna mtu ambaye asijue umuhimu wa Jabiri ni mzuri. Mimi kwanza katikati baada ya kupata ile injury alikaa muda fulani nje, lakini baada ya ujio wake nimeona wapenzi na wanachama wote wa Simba walivyompokea. Ingia hata kwenye mitandao kunaona, yani watu kila mmoja alikuwa anatamani. Hata mimi natamani nimeona anacheza. Nini ambacho anacho na mimi ambaye namwamini sababu ni bora, ni mzuri. Tunataka ile bora na uzuri ili akutane na wenzake pale atuongezee ladha nzuri, sababu tuko kwenye mashindano makubwa. Kama ni mtu ambaye alikuwa nje karudi uwanjani, na mimi nasema naomba kila la heri, Mwenyezi Mungu amjalie awe fiti zaidi ili kocha amwamini ili apambane ili Simba iende mbele zaidi.
Bwana kocha wenu wengine wanamuita Matatu wanavyomtania watani zenu Young Africans. Bwana, kiwango chake umekionaje kwenye hii mechi ya kwanza ya kirafiki dhidi ya Al Hilal?
Unajua kitu kizuri sio mpaka labda uende kwenye timu labda una tattoo, una eleni, una nini, hakuna. Unaweza ukawa na tattoo, ukawa na eleni, ukawa umejichora usoni, miguuni, wapi. Kikubwa zaidi watu wanaangalia kazi yako. Kazi yako inaendaje? Au wewe au mimi unaweza umekuwa una vieleni, kuna kampuni unasimamia, lakini huna already kwenye kampuni. Watu lazima watakudharau. Mimi kwa mimi wala siangalie tattoo zake wala elimu zake au wacha watu wabeze. Kikubwa tunasema wanataka mafanikio. Sababu ni kocha ambaye mwenye mbinu. Tumeona ile game na Botswana hapa nyumbani, tumeona ile mbinu zake. Ni mtu ambaye anajua kuzuia, ni mtu ambaye timu inacheza. Hata mechi ya juzi ukiangalia Simba na nani, timu ilikuwa inacheza. Kinasoa mpaka wanafunga magoli kinaua, ya maana ni yeye na benchi la ufundi na Matola wanafanya kazi kubwa sana. Mimi nakwambia tu hao watu ambao wanaongea na kubeza na kuongea maneno yao, wacha waongee. Sisi kubwa hii sisi na Simba tunaangalia kazi ambayo pale iliyomleta ni kazi nzuri, kazi bora, ni kocha mzuri. Kwa hiyo binadamu yote lazima Ataongea la kwake, lakini wasubirie kazi, na kazi ishaanza kwenye mechi ya kirafiki. Hii ni salamu kwenda kwenye mashindano ya bingwa. Hii ni salamu kwenda kwenye ligi yetu. Kwa mimi sina shaka na kocha wangu. Mimi na imani tu ni kocha mzuri na mwenye mbinu. Sababu mpaka uongozi wanaamua kuja kukuita pale, kukuchukua. Kuna makocha wangapi Afrika hii ni wazuri bora, lakini mpaka wamuone pale, ile ana kitu. Ndio maana ile ana kitu ambacho anaweza Simba akaisaidia Simba ikamove kwenda mbele. Kwa hao watu ambao wanaobeza wanazungumza ni wao wenyewe, ni fikra zao na mazao. Sisi kubwa sisi wanachama na wadau tunataka Simba ifike kwenye mbele ya safari.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kocha ambaye hivi sasa ameingia ndani ya klabu yenu ya Simba kwamba nyinyi mnamwamini, mnamuona kwamba ataleta mafanikio.
Tunampa 100%. Ana mbinu, kocha mzuri, tunaona mechi zake na hata historia yake. Kocha ambao utamuona wewe game na Botswana unaona hapa nyumbani Simba alipata tabu. Huyo ni kocha ambaye mwenye mbinu, timu inacheza, timu inakaba, anajua kwamba yuko na mdogo wetu Matola, kuna vitu fulani wanaongezeana. Kwa hiyo wala sina shaka wala sina pressure.
Wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema anaujua mpira wa Afrika, nyinyi mmemleta kwa sababu moja tu, kuifunga Young Africans, ndio maana yule kocha mmemng'ang'ania.
Unajua Simba haiwezi kumfunga Yanga Africans hata kidogo. Simba fikira zake, na kama unamfuatilia Mo anapozungumza, uongozi unapozungumza, Simba haiwezi kufunga Yanga Africans. Yanga sisi tushamfunga sana Yanga. Sana. Sawa? Simba inawaza mashindano ya kabingwa. Tuchukue ndoo, tufike mbali. Yaani ndo mashindano ambayo yenye heshima barani Afrika. Ukiwa bingwa wa kabingwa, unatanua wigo wa timu, unatanua wigo wa biashara, hata fans wanakuwa wengi, wanakuwa klabu wanaangalia kwa jicho la pana. Na hata wachezaji ukiwataka nje ya nchi wale bora wenye quality, wanasema hii timu gari ishachukua ubingwa wa Afrika, ina maana ni timu nzuri. Wewe angalia wenzetu wa Arabu, wachezaji wao ni quality. Kwa nini? Sababu wanachukua wachezaji wazuri wenye quality bora. Sababu narudia kauli yangu tena, tulizungumza hapa mwanzo, kwa sababu yule si hajakuja kwa ajili ya klabu ya Yanga kufunga Yanga. Sisi tumetapaa kwa ajili ya mbinu za kimataifa na mambo mengine. Masuala ya kufunga Yanga itokee. Sisi Yanga gari tushamfunga sana sana sana. Unajua focus ya viongozi, matajiri wetu wenye timu wa kina Mo, hao wanataka ubingwa Afrika. Ni nini? Ni ya Simba ifike mbali. Unajua ukishakuwa bingwa Afrika, kwanza unajibrand, afu timu za Afrika inafahamu timu fulani Tanzania, hata wachezaji kuwachukua ni rahisi. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anatamani kuja kwa ajili kuja kucheza nini Simba Sports. Kwa hiyo sisi hatuna fikra za kufunga Yanga wala nini. Sisi mtazamo wetu na akili yetu, mawazo yetu, tupambane kwenye klabu bingwa hizi zote tuweze kufika mbali ili timu iliyokuwa zaidi. Ndio focus ya uongozi wa Simba sasa hivi ulivyo.
Kwa hiyo bwana Roja, kwamba nyinyi lengo lenu la kumleta Pantev ndani ya klabu ya Simba kumtoa kule Gaborone ya Botswana ilikuwa sio kwa ajili ya kuwafunga watani zenu, lakini kumbuka kwamba moja ya sababu iliyomuondoa kocha Davis Fadu ndani ya klabu ya Simba ni kufungwa na Yanga. Ndio sababu iliyomuondoa. Uone kwamba huyu Pantev ana jukumu la kuhakikisha kwamba mechi ya raundi ya kwanza ya ligi kuu Tanzania basi anaweza kuiadhibu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa Young Africans ili Simba iweze kupata ushindi na yeye apate uhakika wa kusaidia ndani ya klabu yenu.
Mechi za Simba na Yanga hazina doubt. Sawa eh? Unaweza ukawa na kocha bora au ni mtu bora na hivyo ukafungwa. Ni mechi ambazo za mbinu, ni mechi ambazo za mipango. Kwa hiyo mimi kwa mimi wala siwezi kusema sababu kaondoka Pablo kaja huyu hapa aje kuja kufunga Yanga, hamna. Hiyo kutoka wa mwanzo kaondoka kwa ajili ya mipango tu. Laja wamtaka kwa donge neno kubwa, na maana wewe unaona kafunga pale mechi ngapi? Karibia 4 si 3. Lakini bado akaba bado yuko Simba. Hii imekuja ofa kubwa akaondoka zake. Hata huyu yupo pale. Sio nia na madhumuni kufunga Yanga. Mimi na kauli yangu naomba tu uelewe. Nia na madhumuni Simba icheze mpira mzuri. Sawa? Tupambane, tuchukue NBC, tupambane, tuchukue CRDB, tupambane kwenye klabu bingwa yenyewe tufike mbali. Aidha tuchukue mpaka ndoo, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa nini wenzetu wanachukua makombe? Wana uwezo gani? Uwezo ni ule ule, ni mbinu ni zile zile tu. Kwa hiyo mimi ni kocha ambaye tumemwita pale ana mbinu. Maana Simba wale mbona ana kitu fulani anachokiona zaidi. Hata Yanga wenyewe wanaelewa. Amekuja kocha ambaye anakaba, kocha ambaye anacheza. Kwanza haogopi kucheza. Yaani timu ikabe na icheze. Tumeona ile mechi na Botswana. Kwa mimi wao na Simba wasio na doubt kwa ajili kaja kwa ajili ya kufunga Yanga, hamna. Sisi focus zetu, mipango yetu kwenye klabu bingwa huko mbeleni.
Ndio mipango yenu.
Yes.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Umoja na ushikamano. Tuwe na kitu kimoja na ushikamano, tupendane. Season imeanza, msimu mwingine wa ligi, klabu bingwa ndio itaanza.
Tushikamane, matawi, wanachama, wapenzi wote, wadau, wanachama wote. Tukiwa kitu kimoja, mimi naamini Simba itafanya vizuri. Lakini tukiwa tuna makundi au hatuelewani, Simba haitafanya vizuri. Kikubwa ni Simba ni nguvu moja. Na Simba msimu Simba bingwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.